Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha BIMASHADA. Hapa tunamwangazia bibi, mama, shangazi na dada. Kikubwa ni katika harakati za maendeleo, harakati za mafanikio kiuchumi, kisiasa na hata kijamii. Tunamwangazia huyu mwanamke vile ambavyo anapambana kuhakikisha kwamba anainuka na kufanya mambo makubwa ambayo yanaonekana katika jamii. Leo tumekuja hapa katika hospitali ya Kairuki iliyoko Mikocheni jijini Dar es Salaam, na tumekuja kumfuata Dr. Juliet Kajugusi. Huyu ni daktari ambaye ni wa kwanza mwanamke anayetibu uvimbe bila kutumia upasuaji. Tutakuja kusikia mengi kutoka kwake, ilikuwaje mpaka kufikia katika nafasi hii ambayo yupo. Karibu ufatane nami katika sehemu hii ambayo Dr. Juliet Kajugusi anafanyia kazi. Na mtazamaji, sasa niko ofisini kwa Dr. Juliet Kajugusi, na ofisi hii ndipo ambapo wanatibu uvimbe bila kufanya upasuaji. Na tutazungumza na Dr. Juliet Kajugusi, atatueleza kuhusiana na namna ambavyo yeye amefanya kuhakikisha kwamba anapata utaalamu huu ambao anao hivi sasa. Dr. Juliet, karibu sana.
Asante.
Pengine mtazamaji angetamani kufahamu Dr. Juliet ni nani?
Okay. Kwa majina kama ambavyo umenitambulisha, naitwa Dr. Juliet Kajugusi. Mimi ni daktari bingwa wa radiolojia, lakini pia ni mtaalamu au ni bingwa wa kufanya kutibu uvimbe bila kufanya upasuaji. Na nafanya kazi au natoa hizi huduma Kairuki Hospitali, ambako ndo tupo na huu mtambo unaweza kutibu uvimbe bila kufanya upasuaji. Labda kwa ufupi tu, nimeanza of course mafunzo haya primary, nikaenda sekondari, and then nikafanya degree ya udaktari pale Muhimbili, lakini baada ya hapo nikaenda kufanya masters au tunaita masters in medicine ambayo nilifanyia nchini China, Dalian. Baada ya hapo nikawa sasa bingwa wa radiolojia. Baada ya kuwa daktari bingwa wa radiolojia, nikawa nafanya kazi Kairuki Hospitali, na mtambo huu ulipokuja wa kutibu uvimbe bila kufanya upasuaji, tukapata mafunzo. Mafunzo haya tuliyafanya kwa phase 2 au 3. Tulianza mafunzo tukiwa China, lakini vile vile tukaja hapa tukawa tunaendelea na mafunzo kwa vitendo baada ya kuanza kutoa hii huduma tukiwa under supervision na wenzetu ambao tayari wameshatutangulia kwenye hii fani, lakini baadaye na sisi tukafuzu mafunzo haya. Tupo wataalamu watatu hapa nchini, wawili ni wa kiume na mimi ni wa kike.
Nafurahi kusikia kwamba wewe ni mwanamke wa pekee ambaye unafanya huduma hii ya kutoa uvimbe bila kutumia upasuaji. Na tutakuja kuzungumza zaidi kuhusiana na huu utaalamu, namna ambavyo mnafanya. Lakini kwa mtazamaji angetamani kufahamu, Dr. Juliet, pengine wanawake wamekuwa ni wazito na waoga kuingia kwenye masomo ya science. Pengine ni nani alikuvuta ama alikutengeneza wewe hadi kusoma masomo ya science na ilikuwaje mpaka hatimaye ukafika hapa ulipo?
Yes, kusema kweli mimi toka nilivyokuwa mdogo, toka niko mdogo, tulikuwa kwenye chuo cha ualimu, ndio tulikuwa tunaishi kwenye zile kota. Ilikuwa tukiumwa, tukipelekwa kwenye zile dispensary za pale chuo, nilikuwa na waadmire sana wale waliokuwa wanatuhudumia, manesi na madaktari kwa ujumla. Lakini pia babu yangu, mmoja wa babu yangu, babu yangu upande wa mama, pia naye alikuwa ni daktari. Kwa hiyo wakati anakuja nyumbani na wajomba zangu ambao ni madaktari pia, ambao walini inspire pia. Lakini wakati nasoma au pale nyumbani wakati tunasoma, baba yetu alikuwa anasisitiza sana tufanye masomo ya sayansi. Sisi wote nyumbani watatu wote tumefanya masomo ya sayansi. Kwa hiyo alitusisitiza sana, na mimi nikiwa kama mtoto wa kwanza, tulikuwa toka mwanzo na baba na mama tunapanga kwamba nitakuja kuwa daktari. Kwa hiyo hata wakati nasoma, wakati nachagua masomo ya kusoma, baba alikuwa anasisitiza sana na mama kwamba niende kwenye sayansi. Kwa hiyo niseme toka nikiwa mdogo nilipenda kazi ya, sio udaktari tu, kazi ya kufanya hospitali. Kuanzia huduma zote zinazohusiana na mambo ya afya nilikuwa napenda sana.
Yes.
Pamoja na wazazi wako kukusisitiza kusoma masomo ya sayansi, ilikuwa ni rahisi hivyo ama kulikuwa kuna changamoto ambazo ulipitia ukafika mahali ukasema mimi huenda nisifikie malengo?
Yes, haikuwa rahisi, na naweza nikasema sehemu ambayo kwa kweli ilikuwa ngumu kwangu au ambayo niliona changamoto sana ilikuwa kipindi cha A level au advance. Nilisoma pale Kilakala Girls pale Morogoro. Kwa kweli yale masomo ya PCB kwa mimi katika safari yangu yote hii ya kusoma, yale ndio yalikuwa masomo magumu kuliko yote, hasa somo la physics. Lakini nilivyokuwa Morogoro nilikuwa karibu na nyumbani, kwa hiyo kipindi chote ambacho nilikuwa nikirudi nyumbani nikisema jamani, mimi naomba nibadilishe nikafanye mengine, walikuwa wananitia moyo, baba alikuwa ananitia moyo. Lakini kwa vile pia nilisoma shule ambayo ni ya wanawake watupu, kwa hiyo tulikuwa wote tunatiana moyo, tunasema jamani, tutaweza, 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 na tulipambana. Lakini tunashukuru pia walimu wetu walikuwa hawatuachi peke yetu. Kwa hiyo katika stage ya kusoma kidogo hapo ilikuwa ngumu, lakini vile vile changamoto nyingine niliyopitia wakati nafanya masters yangu kipindi hicho ilikuwa China, ambayo tulifanya kipindi kile cha COVID. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kilikuwa kigumu kwenda hospitali, tulikuwa tunafanya vipimo vingi sana kwa sababu ya yale maambukizi. Wenzetu wengi walikata tamaa na kurudi nyumbani, sasa wanawake. Lakini nakumbuka niliendelea kubaki kule, lakini kipindi chote nilikuwa nikiongea na wazazi wangu nyumbani, wananiambia sasa tutafanyaje, vumilia tumalize. Na hata kipindi hicho nilikuwa tayari nishaajiriwa pia, hospitali yangu iliniambia hamna shida, wewe endelea kumaliza masomo yako na utaweza kurudi na kuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo kipindi kigumu zaidi kilikuwa ni kile kipindi cha COVID kule, lakini tulitiana moyo kwa kipindi kile. Nadhani kwa Watanzania wengi walikuwa wanakimbia kurudi nyumbani, lakini sisi tuliendelea, wachache wetu tuliendelea kukaa kule ili kuweza kumaliza masomo yetu. Yes.
Umesema umesoma elimu ya udaktari China. Pengine ulivyomaliza masomo yako hapa Tanzania, ulianza moja kwa moja kwenye vyuo vikuu vya China ama ulianzia hapa hapa Tanzania halafu baadaye ukaenda China?
Okay, so kwa elimu ya udaktari ina level tofauti. So baada ya kumaliza form 6 nilichaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Muhimbili cha afya, ambayo hapo nilifanya masomo yangu ya udaktari miaka 5. Kwa hiyo degree yangu ya udaktari wa kawaida tunaita Doctors of Medicine, ile nilifanya hapa hapa nchini Muhimbili. Baada ya hapo tulifanya intern ambayo nilifanyia Muhimbili, lakini baada ya hapo ndo nikapata kazi Kairuki Hospitali. Baada ya kufanya kazi Kairuki Hospitali kwa mwaka mmoja, tuka apply scholarship. Kipindi hicho Chinese government, nadhani mpaka sasa hivi zipo, ilikuwa inatoa scholarship sasa kwenye haya masomo ya sayansi na afya, hata uinjinia, yani masomo ya sayansi kwa ujumla. Kwa hiyo hii ilikuwa inatolewa na Wizara ya Elimu, kwa hiyo nika apply, nikapata. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi mwaka mmoja, then ndo nikajiunga na chuo cha Dalian Medical University kilichopo China, ambako ndo nilifanya masters in medicine ambayo ni ya radiolojia. Na hiyo ndo nilifanya nchini China miaka 4. Kwa hiyo katika safari yangu ya udaktari nimefanya Muhimbili degree ya kwanza na degree ya pili nikafanya nchini China. Lakini baada ya hapo pia, baada ya kupata huu mtambo wa kutoa uvimbe bila kufanya upasuaji, pia tulipata training nchini China. Kwa hiyo tulifanya nchini China, lakini vile vile wakaja hapa tukafanya nao kwa muda wa mwaka mzima, na baada ya hapo tena nikarudi nchini China kwa ajili ya kumalizia mafunzo yangu na kufanya mitihani na kupata vyeti vya kuweza kutoa huduma hii.
Kwenye masuala ya utabibu kuna vitengo mbalimbali, kuna huduma mbalimbali. Wewe ni nini kilikuvutia kujiunga na masomo ya radiolojia?
Yes. Wakati tunasoma, kama unavyosema, wakati unasoma medicine pale Muhimbili, kuna sehemu nyingi unaweza kwenda kwa kweli, sehemu nyingi sana, daktari wa kina mama, daktari wa watoto. Lakini wakati tunapata mafunzo ya radiolojia, kulikuwa na daktari wetu ambaye ndo daktari wa kwanza nchini kufanya haya mafunzo ya radiolojia.
Alivyokuwa anafundisha na jinsi hii fani inaendana sana na teknolojia. Fani ya radiolojia ni fani ya kupiga picha mwili na kuziona zile picha, kuzitafasiri na kuweza kusema ni shida gani inayomsumbua mgonjwa. Kwa hiyo nilipenda sana kwamba iko zaidi kiteknolojia. Ukiacha tu daktari kwamba mgonjwa unaumwa nini, kuongea naye, kumchoma sindano na nini, kumpasua. Hii hapa unatumia vivuli, tunatumia zile image ili uweze kuona kilichoko ndani ya mgonjwa bila kumkatakata. Kwa hiyo ile huduma ya radiolojia ilinivutia sana kwamba okay, ukiacha kumgusa mgonjwa anaweza akapigwa picha na mimi nikiwa huku sasa naangalia tu kwenye picha naweza kusema huyu mgonjwa ana shida gani. Kwa hiyo wakati yule daktari anatufundisha mimi nilienda, nakumbuka nilienda na mwenzangu tukamuuliza inakuwaje tunaweza tukafanya haya masomo, akaniambia karibuni sana, wataalamu bado ni wachache. Na hapo ndo nilipovutiwa na akaanza kutupa mentorship mpaka wakati naondoka kwenda nchini China alikuwepo na niliongea naye na akanipa jinsi ya kupita na kuweza kufika mwisho wa masomo yangu. Yes.
Sawa, umesema wewe ni daktari mwanamke wa pekee ambaye unafanya tiba hii ya kutibu uvimbe bila kutumia upasuaji. Pengine sasa baada ya kupata mafunzo yako na wakati ule unapata mafunzo yako, ni nini ambacho kilikuwa kinakujia kichwani ukawaza kwamba inawezekanaje mtu akatibiwa bila kufanyiwa upasuaji? Kwa sababu tumezoea kwamba ili mtu atibiwe au aonekane alichonacho mpaka apasuliwe ili tuweze kuona kilichopo ndani na tuweze kukitoa. Kuna vimbe za aina tofauti tofauti. Wewe ni picha gani ulikuwa nayo na kile ambacho ulikipata kule kilikutengeneza vipi mpaka hapa ulipo sasa?
Yes, sasa kwa kweli kwanza tukisema kutibu uvimbe bila kufanya upasuaji, faida ni nyingi kwa sababu lengo kubwa la matibabu, la medicine, unapopata mgonjwa, lengo lako kubwa wewe kama daktari au kama mtaalamu wa afya ni kuhakikisha unamtibu huyu mgonjwa bila kumsababishia matatizo mengine. Hilo ndo lengo kubwa la medicine. Kwa hiyo ukija kufanya upasuaji, ukumbuke kwamba ndio ana uvimbe ndani. Ukikata unamwekea kidonda. Kile kidonda atahitaji muda nacho kukiuguza. Akishakiuguza kikipona kinamwachia makovu pia. Wakati mwingine wengine wanapoteza damu nyingi sana wakati wa kufanya hizi upasuaji. Na tukija kwenye vimbe, hasa matibabu makubwa tunayotoa hapa ni ya vimbe za kina mama. Mimi kama mwanamke tulikuwa tunakutana na wanawake wengi sana, na hata katika research yangu niliyofanya wakati namaliza masomo yangu ya masters ilikuwa ni kuhusu vimbe za kina mama. Ni wanawake, kati ya wanawake 10, wanawake 8 wana hizi vimbe. Na hizi vimbe zikishatibiwa ndani ya miaka 2 kuna chance kubwa ya huyu mwanamke kuzipata tena. Sasa ukija kwenye swala la upasuaji, inamaanisha huyu mtu kwenye maisha yake atafanyiwa upasuaji nyingi nyingi sana. Na kadri tunapomfanyia upasuaji tunaendelea kumuongezea maumivu, tunaendelea kumuongezea makovu. Kwa hiyo ilipokuja swala la hii teknolojia ambayo inaweza kutusaidia sisi wanawake ikatibu hizi vimbe bila kufanya upasuaji, kwa kweli niliona ni fani ambayo inahitaji kuiwekea nguvu na hatuwezi kuwaachia wanaume peke yake. Na hapo ninapokuja kwamba na sisi wanawake tuingie, ili hata wale wakiwa wanatibiwa wawe wanaona kuna wanawake wenzao ambao wataelewa kwamba wanachopitia, kwa sababu wanawake wengi upasuaji ni swala sio la kawaida, lakini wengi wanapitia katika kujifungua, katika kufanya hizi vimbe. Kwa hiyo nikasema hii ni fani ambayo inahitaji na sisi wanawake tuingie, lakini sio tu kwa ajili hiyo, lakini kwa ajili ya kuweza kuwaeleza wanawake wenzetu huduma zinazoweza kupatikana na haya matatizo tunayoyapata ni jinsi gani tunaweza kuyatibu. Lakini kama ninavyosema, hii teknolojia ni ya hali ya juu ambayo itampunguzia sana maumivu huyu mgonjwa, kwa sababu hatakuwa amekatwa na wala hatapoteza damu nyingi wakati wa kufanya haya matibabu. Kwa hiyo hiko ndo ni kitu ambacho nilitamani sana wanawake tuweze kupata na iweze kuwafikia wanawake wengi zaidi hapa nchini na kwa jamii yetu.
Pengine ni kwa namna gani ofisi yako imekuwa ikikusaidia wewe kama mwanamke, lakini pia wanawake wengine ambao wanafanya kazi katika ofisi hii kuhakikisha kwamba nao wananyanyuka, wanakuwa katika level zile ambazo wanaume wapo?
Yes.
Kama ninavyosema, wakati huduma hii inaanza, kulikuwa na madaktari wawili ambao ni wanaume tayari wamepata hii elimu, lakini pia wao walinisapoti sana pale ambako na mimi nilikuja kuongezeka kwenye timu. Wao walikuwa tayari wameshaanza mafunzo, lakini wakani include na mimi, na wote kwa kweli tulipata nafasi sawa katika kuhakikisha tunapata haya mafunzo. Lakini pia hatujaishia hapo. Sasa hivi tayari tuna madaktari wawili ambao tayari nao wanaendelea kupata elimu ya hii huduma, na mmoja wapo pia ni mwanamke ambaye ni daktari wa upasuaji, naye anaendelea kupata. Lakini hii timu haipo tu na sisi madaktari, tuna manesi wetu pia. Tuna manesi wetu ambao wako mpaka sasa tunao watatu ambao wote ni wanawake, na vile vile wako kwenye mpango na wenyewe wataenda nchini China kwenda kuona kule wanavyofanya ili wote tuendelee kutoa huduma hii. Lakini hospitali yetu kama ninavyosema, tuna wakurugenzi wetu ambao nao pia ni wanawake. Tuna huduma nyingine tunazotoa za upandikizaji, huduma za afya za upandikizaji, ambaye anatuongoza katika huduma na vile vile ni mwanamke. Mkurugenzi wetu wa hii hospitali pia naye ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake wanapewa nafasi kubwa sana katika hii hospitali yetu au katika hii institute yetu. Na pale ambako zinatokea opportunity hawatuachi nyuma. Wanaume wapo na tukienda nao, nao wanatushika mkono, hawatubagui. Yes.
Sawa sawa. Awali ulisema kwamba familia yako ilikuwa inakuhamasisha na kukupa support wewe kusoma masomo haya ya science na lengo lao uwe daktari. Sasa baada ya kuwa daktari wa kwanza mwanamke ambaye unatibu kwa kutumia huduma hii ambayo bila kupasua sasa, familia ilipokeaje hili? Natamani kufahamu.
Yes, familia yangu ilipokea kwa furaha sana pale nilipopata cheti na baadaye ambako nilipata institution yangu ku recognize. Kwa hiyo walifurahi sana, lakini pia unajua kuna kipindi ukishasoma haya mambo mengi wanaanza kusema sasa hicho ulichosoma ni nini? Kwa hiyo ilikuwa inabidi sasa ukae chini uambie sasa hiki nilichosoma ni hiki na kinafanya hiki ni hiki, na kwa kweli walifurahi sana. Na kipindi wakati naenda chuo na nini, baba alikuwa ananiambia, yani wewe ni firstborn, kwa hiyo unatakiwa uwaonyeshe wenzako pa kwenda. Kwa hiyo ina inspire hata na wadogo zangu na wengine wanaendelea kwenda kufanya masters na nini, wasiishie hapo, wanaona kwamba yeye dada ameenda huku na sisi tupambane tuende. Kwa hiyo inasaidia, wazazi wanafurahi, lakini pia na ndugu zako wanakuwa wanapata mfano bora na wenyewe wanaendelea kupambana. Ndio.
Umesema na wadogo zako pia waone njia kutoka kwako, nao wana lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki? Pengine unasikia kutoka kwa wadogo zako, nao wanatamani kukaza msuli kwa namna ipi ili waweze kufikia kwenye nafasi kubwa zaidi kuliko hata uliopo.
Yes, na wadogo zangu wawili, mmoja ni wa kike ambaye ndio wa mwisho, kwa yeye alikuwa ameshafika level ya degree, lakini kwa sasa na yeye anasema, sasa dada umefika huko, na yeye anaenda masters, na yeye anapambana kufanya, yuko upande wa research zaidi, lakini kwenye afya. Kwa hiyo na yeye anapambana kutafuta scholarship huko duniani, unakuta kila siku ananiambia, sasa nafanyaje niende huku, nafanyaje niende huku. Kwa hiyo wanafurahi, lakini vile vile wanaona kwamba inawezekana kama dada aliweza kupata hii scholarship na ameweza kufika hapa, basi na mimi naweza kufanya. Wanafurahi sana na nafurahi kuona kwamba inawa inspire na wao kuendelea kupambana. Yes.
Kupitia nafasi yako hii na kazi yako hii ya
Samahani, ngoja tukate hapo kidogo, twende kwenye kuiva. Mtazamaji, unaendelea kuangalia kipindi cha BIMASHADA.
Okay. Dakika ngapi dada?
17. Okay, weka pause kidogo hapo, dakika kumbe uko vizuri. Sawa. Haya. Okay, haya, tuendelee.
Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kutazama kipindi cha Bibi, Mama, Shangazi na Dada BIMASHADA, na leo tuko na daktari wa kwanza mwanamke ambaye anatibu uvimbe bila kutumia upasuaji. Huyu ni Dr. Juliet Kajugusi kutoka hospitali ya Kairuki Mikocheni, Dar es Salaam. Na tunaendelea kuzungumza naye, amezungumza mengi, bado tunaendelea kuzungumza naye na tunatamani kufahamu pia maisha yake ya kawaida. Dr. Juliet, hebu niambie, kupitia kazi yako hii imekupa manufaa gani kwenye maisha yako halisi ya kawaida?
Yes, katika kwa kweli kikubwa ambacho nimekipata Kupitia kazi yangu hii, hasa katika hii teknolojia ambayo ni ya kisasa na mpya kwa sasa, tumekuwa na mkutano mkubwa ambao ni wa ki international ambao tulifanya, na pale niliweza kukutana na madaktari wakubwa kabisa kutoka nchi mbalimbali ambao wanatoa hii huduma. Wenzetu walitutangulia, sisi tunayo hii huduma kwa miaka 2, lakini nilikutana na wengine ambao wameshaifanya miaka 10, wameshaifanya miaka zaidi ya 15. Kwa hiyo kupitia ule mkutano niliweza kukutana na madaktari wengi kutoka dunia, nchi mbalimbali. Walikuwepo madaktari kutoka Ulaya, kutoka Asia, walikuwepo kutoka Marekani, na wote hawa tuliweza kukaa pamoja kama wataalamu, hawakubagui, pamoja na wewe ni bado tuseme mchanga kwenye fani na wao wako muda mrefu, hawa ni maprofesa, watu wakubwa kabisa, lakini tulikaa nao na kubadilishana uzoefu. Lakini pia ukitembea huko duniani kwenda kufanya hiyo mikutano, unaweza kuona na wenzetu wanavyoishi. Kwa hiyo tumeweza kuona kusafiri kwenda nchi mbalimbali, na hiyo imekuwa kama sehemu ya maisha yangu, na mimi sasa napenda kusafiri, napenda kuona na vingine vilivyoko duniani. Kwa hiyo kwa kweli imeweza kufungua upeo wangu kwa zaidi ya tunavyoviona hapa nchini. Unaweza kuona wenzako wanavyofanya na wenzako walikofikia. Unaona kabisa sisi labda hatujafika, lakini vile vile inawezekana. Kwa hiyo ukija huku na wewe unawaambia wenzako, jamani tufanye hivi, tufanye hivi ili na sisi tuweze kufika. Kwa hiyo inanipa exposure kubwa sana ya vitu ambavyo vinaendelea na wapi sisi tunaweza kupambana ili tuweze kufika pia. Yeah.
Pengine tiba hii imekuwa msaada gani kwa wakina mama ambao ndio wengi wamekuwa wanapata changamoto hii ya uvimbe, hususan uvimbe katika mji wa uzazi? Imekuwa msaada gani na wanawake wanapata mwitiko kwa namna gani kupata matibabu haya ambayo kidogo yanakuwa yana unafuu tofauti na yale ya upasuaji?
Yes. Kwa kweli kabisa kwanza tunaweza tukasema tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kuwapa watu huu uwezo wa kufikiria na kuleta hii huduma, kwa sababu ugonjwa wa uvimbe kwenye kizazi sio kansa, watu wengi wanaishi nayo, lakini madhara yake ni makubwa. Hawa watu wanakuwa na maumivu makali, wanakuwa wanatokwa na damu nyingi. Kwa wagonjwa, kwa wanawake ambao nimekutana nao ambao tumewatibu na kuweza kutoa hizi dalili, kwa kweli wanashukuru sana, kwa sababu mwanamke ambaye ana maumivu na anatokwa damu karibia zaidi ya wiki 3 kwa mwezi, hata kwenda kazini inakuwa ngumu. Kwa hiyo unakuta maisha yake ya kawaida tu yanakuwa yako nyuma kwa sababu hiyo. Unakuta wiki nzima hujaenda kazini, inakuwa hata shida na wewe kukompiti sehemu zako za kazi na kuweza kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo wanawake wanaweza kupata huduma hii na kupata nafuu ya hizi dalili, wanashukuru mno, wanashukuru mno. Lakini pia kikubwa ambacho natamani au bado tunahitaji kufanya, kama ulivyosema, tunawafikiaje Watanzania? Bado tumeanza, tunafanya kwa nafasi yetu, lakini bado elimu ya hii huduma bado hatujaweza kufikia Watanzania wengi. Kwa hiyo na sisi ambao tunawazunguka hawa mabinti, tusiwe chanzo cha kuwakwamisha, tuweze kuwapa moyo ili na wao waweze kufika mbali. Lakini binti lazima ugangamare. Lazima ujikaze, lazima ujikaze, kufeli kupo, changamoto zipo, lakini haimaanishi ndio mwisho. Lazima umuombe Mungu na utaweza kufika.
Mtazamaji wa BIMASHADA, bado tupo hapa katika hospitali ya Kairuki. Tuko na Bi Juliet ambaye ni daktari wa radiolojia, Juliet Kajugusi, na yupo katika eneo ambalo sasa ndio wanafanyia.
Kwa hiyo hapa ndo mgonjwa wetu atakapokuwa amelala wakati wa matibabu. Kama unavyoona anakuwa comfortable, tunamwekea na hizi cushion, atakuwa na msaidizi wake pale nesi, wakati daktari atakuwa upande wa pili aki operate mashine ili kuweza kutibu uvimbe. Na akiwa hapa hapewi dawa ya usingizi, tunampa tu maji kidogo kwa sababu anakuwa hali kipindi cha matibabu. Kwa hiyo lakini tunakuwa tunaongea naye, tunaweza tukaongea na mgonjwa, tunaweza tukamwambia tunajisikiaje. Kwa hiyo tunakuwa tunamonitor mpaka pale tutakapomaliza matibabu. Hakuna dawa za usingizi kabisa anazopewa mgonjwa.
Asante sana Dr. Juliet Kajugusi kwa haya ambayo umetupa. Ama kwa hakika kwa mtazamaji ambaye amefuatilia kipindi hiki cha BIMASHADA, naye atakuwa amepata funzo, amepata hamasa, na hata yule binti ambaye anatamani kufikia hapa basi atafikia hapa. Juliet ni binti ambaye amefikia katika malengo ambaye alitamani kufikia, lakini anatibu, ni mwanamke pekee ambaye anatibu uvimbe bila kutumia upasuaji kwa njia ya radiolojia.
Yes.
Kwa njia ya radiolojia. Kwa hiyo tumekuwa naye hapa, tumezungumza mambo mengi kumhusu yeye, namna ambavyo alianza masomo yake na hatimaye kufikia katika nafasi hii, na naamini bado ana malengo makubwa zaidi ya kufikia katika nafasi kubwa zaidi. Katika kipindi cha BIMASHADA kwa leo hatuna la ziada. Nimshukuru sana mpiga picha Oliver Kubaga. Mimi ni Betty Tesha, hadi wakati mwingine.